Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Assalamu alaikum. Bwana Yesu asifiwe. Tumsifu Yesu Kristo. Ndugu yangu na kaka yangu, mwenyekiti wa Jumuiya ya Maridhiano na Amani Tanzania, Sheikh Daktari Alhad Musa Salum, napenda kutambua uwepo wa mtoa mada na mwanzilishi wa Family Vibes Foundation, Daktari Mayrose Majige. Napenda kutambua uwepo wa kaka yangu DC mstaafu na naibu waziri mstaafu ndugu yangu Mfutakamba. Napenda kutambua uwepo wa mzee wangu Mchungaji Kalata. Napenda kutambua uwepo wa Profesa Kitila. Napenda kutambua uwepo wa kaka zangu na marafiki zangu mashehe wa Kinondo, wa wilaya yetu ya Ilala, lakini pia na Kigamboni ambapo pia naishi. Napenda kutambua uwepo wa viongozi wote, kiongozi wa Budha ambaye yuko hapa. Napenda kutambua viongozi wote wa dini mliopo. Napenda kutambua uwepo wa dada yangu Mariam Mtambo, mwenyekiti wa wanawake wa BAKWATA mkoa wa Dar es Salaam. Napenda kutambua uwepo wa rafiki yangu mkurugenzi wa City College ndugu yangu Shaban Mwanga. Napenda kutambua uwepo wa waandishi wa habari, waalikwa wote, mabibi na mabwana. Muda huu umeenda sana, ni muda wa kusinzia na sio muda wa maneno. Hivyo la kwanza nimshukuru Mungu kwa neema ambayo ametupatia mpaka muda huu. Toka asubuhi tumeamka, kila mtu ameingia kwenye pilika mbalimbali na saa hizi tumekutana. Nilikuwa namwangalia dada yangu Stara nikafikia nasinzia. Nilipoona naimba nikajua naye kumbe alikuwa anakata usingizi. Lakini nyimbo yake ile imeweza kuwakumbusha watu wengi. Nikiwa na kakaangu Shekhe pale ananiambia, hivi ndio huyu ndio mtunzi mwenyewe ndio vile. Mbona kama ananikosha vile? Anasema ingekuwa sio vile enzi zile wakati nyimbo hii inaimbwa ningeweza kusimama hapa hapa. Lakini sasa na uwenyekiti wa taifa huu tena nikianza kusimama hapa inakuwa ngumu kidogo. Basi tunakushukuru sana. Lakini naomba nitumie nafasi hii kwa niaba ya mzee wangu, baba yangu, makamu mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi wa Taifa, mzee wetu ABDURAHMAN Kinana, ambaye alikuwa awe mgeni rasmi kwenye shughuli hii, lakini kulingana na majukumu aliyokuwa nayo, basi na mimi nimeona nimwakilishe na yeye amenitaka nimwakilishe kwenye shughuli hii muhimu sana kwa ajili ya watu wetu wa Tanzania. Hivyo natumia nafasi hii kumshukuru waandaaji, lakini pia na jumuiya kwa kuona umuhimu wa kumwalika mzee wetu. Katika maisha yangu ya kazi, mliyemwalika nimewahi kufanya naye kazi kwa miaka isiyopungua 5 nikiwa msaidizi wake. Sasa na leo akinituma, wakati huo ukiwa msaidizi huwezi kutumwa. Msaidizi unaandika barua unatuma wengine. Lakini leo hii amenituma nimwakilishe. Mlimwalika mtu mzuri ambaye angeweza kuifikisha mada hii. Sina uhakika kwa uwakilishi huu naweza nikafanya aliyokuweza kuyafanya. Hivyo tu mridhie kama mwakilishi wake. Lakini yale ambayo angeweza kuyasema yeye sio ambayo nitakayosema mimi. Lakini niwashukuruni kwamba mlimwalika mtu mzuri, msaidizi wa Mheshimiwa Rais kwenye eneo la Chama cha Mapinduzi. Tuendelee kumwombea rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia kwa kazi kubwa anayoifanya, na anatakiwa kuombewa sana, kwa sababu asipoombewa, kama leo hii mnazungumzia maafya ya akili, wako watu wasio na afya ya akili ambao hawapendi mafanikio ya Mheshimiwa Rais. Hivyo tunatakiwa kuendelea kumwombea sana Mheshimiwa Rais kwa kazi kubwa ambayo anaifanya. Hivyo niwashukuruni sana kwa kumwalika msaidizi wa Mheshimiwa Rais kuja kwa ajili ya uzinduzi wa mpango huu, mkakati wa kuhakikisha unafikisha mada hii kwa Watanzania walio wengi zaidi. Lakini naomba nitumie nafasi hii kwa niaba yake kupongeza kwa maandalizi mazuri ambayo mmeendelea kuyafanya. Ukumbi mzuri, watu walioandaliwa, maandalio, waandishi wa habari, kwa kweli ni maandalizi mazuri, nawapongezeni sana. Maandalizi ni makubwa sana, ambayo naamini kwa mwanzo huu lengo letu linaweza likatimia kwa haraka, na si lazima ukimbie ndani ya miezi, kwa sababu somo lenyewe ni somo, kila mwanadamu anapozaliwa anazaliwa na hii changamoto. Sasa kama changamoto hii ipo, maana yake ni zoezi endelevu, ni zoezi ambalo linataka hii dhamira mlioianzisha leo iendelee kukua kwa namna mwanadamu anavyoendelea kukua. Niwashukuruni sana kwa maandalizi mazuri, lakini niwashukuruni waalikwa wote ambao mmeweza kuitikia wito huu. Nashukuru kwa heshima na unyenyekevu mkubwa, mmeacha majukumu yenu na muda. Mara nyingi mtu akikualika usiku unaangalia mara tatu, mara nne na mara tano. Akikualika mchana unaangalia mara moja na mara mbili. Lakini napokuwa usiku riski ni nyingi, muda ni mwingi, yani mambo yanakuwa mengi. Lakini nyinyi kwa heshima kubwa ambayo mmempa mwenyekiti wetu wa jumuiya, lakini pia na daktari, nawashukuruni sana. Lakini pia ninaona wengine mlikuja kwa ajili ya heshima ya mgeni rasmi, basi jipigieni makofi sana kwa sababu mlidhamiria hilo. Nawashukuruni sana. Nilikuwa namsikiliza hapa kwa sababu wakati natumwa nilikuwa kwenye makazi mengine, maana yake nilikuwa sijajiandaa vizuri kwenye hotuba. Hotuba zingine nyingi zimekuja hapa hapa mezani. Unajua wakati mwingine viongozi ukikaa na hotuba inakuja hapo hapo. Hotuba kubwa imekuja hapa mezani, lakini nikasema wakati anafundisha nikawa namsikiliza kama mlivyokuwa mnamsikiliza wengine, lakini nikawa nasikiliza na kutafakari lengo lake anataka nini. Huyu mtunzi wa kitabu na jumuiya, unapozungumzia afya ya akili, walikuwa wanataka nini? Waliotualika sisi wanataka nini sisi tufanye juu yao? Hivyo wamenialika tu nisikia naandika kitabu, si angenipa tu ningesoma. Nini anataka? Nini lengo lake? Kwa nini amechukua muda wangu mwingi kuniweka hapa? Nini anataka mimi nimsaidie kukifanya? Anataka tu nitoe shilingi 5,000 ninunue kitabu chake, alafu yeye ataridhika? Katika tafakari hiyo nikaona ni mtunzi huyu pamoja na jumuiya ya maridhiano, katika lile lengo kuu la maridhiano ya akili ya mwanadamu, jamii hii inataka ifikishe elimu kwa sababu wao tayari wamepata elimu. Lakini wamepata elimu, wamegundua madhara makubwa yanayopatikana kwenye afya ya mwanadamu. Lakini afya hii ya mwanadamu iko katika maeneo mawili. La kwanza ni afya ya mwili, lakini ya pili ni afya ya akili. Afya ya mwili kama haiko sawa, afya ya akili haitakuwa sawa. Afya ya akili kama haitakuwa sawa, afya ya mwili haitakuwa sawa. Maana yake hizi afya mbili zinategemeana. Na mtunzi wa kitabu hiki na yule mdhamini ambaye ni jumuiya wameona mambo haya mawili yasipoelimishwa vizuri kwa mwanadamu, tunaweza tukang'ang'ania jambo moja tukaacha jambo jingine kwa kutokujua mambo haya mawili yanaendana. Ukiingia asilimia kubwa tunajenga mahospitali, tutafanya 1, 2, 3 kwa sababu tunaenda kwenye secondary part. Kwa maana tayari ukienda hospitalini ni kwa maana yake tayari umeshaumwa, umeshafanya nini, umeshafanya hiki. Lakini ukiangalia mtunzi wa kitabu hiki na hiki alichotuambia, afya ya akili kinga. Kinga ameipeleka kule mwisho alafu ameipa. Maana yake hii afya ya akili inatakiwa ikingwe. Angekuwa ni afya ya akili angeishia afya ya akili.
Lakini ameambia afya ya akili kinga. Maana yake anataka asilimia kubwa tuikinge hii afya ya akili. Ili sasa aweze kuikinga hii afya ya akili, anatakiwa kwenda kuwahabarisha hao wenye akili kuitunza afya yao, kuikinga afya yao hiyo ya akili. Lakini wanavyoitunza afya ya akili, wanatakiwa kuutunza na mwili wao. Sasa namna gani wanaweza kuipeleka elimu hii? Kwa wao wameonyesha vitu viwili. Kitu cha kwanza ni kwamba wanataka kufika wao wenyewe au kupitia maandishi. Sasa kupitia maandishi ni kupitia kitabu, unaweza ukakaa ukakisoma kitabu ukaelewa. Lakini pia ni kupitia makongamano mbalimbali ambayo yatakao wafanya waende kwenye mikoa mbalimbali. Watu hawa wakaangalia uwezo wao wa dhamira hii kuu waliokuwa nayo. Wakagundua wako Watanzania wengi wanatamani kuona kila Mtanzania ana akili nzuri na ana afya njema. Basi wamshirikishe kwenye lengo hili kuu. Ndio maana wakaja na neno la chini sasa likaja fundraising, kwa maana lazima tutafute hela tuweze kufikia. Wapigieni makofi sana hao watu. Hivyo na mimi napenda kukubaliana na wao kwamba ni kweli wana jambo jema, wana akili nzuri, wameona wanatakiwa kuwafikishia wanadamu. Ni kweli tafiti zimefanyika, ndugu zangu waalikwa. Jambo hili linalofanyika sio geni kwetu sisi na sio jambo ambalo ni la kwanza kutokea kwenye nchi ya kwetu. Tafiti zilishafanyika kuona namna gani afya ya akili na mahusiano na mwanadamu. WHO mwaka 2017 iliangalia eneo moja la wafanyakazi. Ilipoenda kwenye eneo la wafanyakazi ikaona 10% ya wafanyakazi wana changamoto ya afya ya akili. Sasa yeyote kati yangu mimi na wewe ambaye ni mtumishi, una saluni, una biashara yako, kuna kitu chochote nyumbani kwako, una binti wa kazi, una nini, hebu muangalie, rudisha nyuma kidogo. Kama ni akili yako hii, rudisha nyuma kidogo. Tizama ofisini kwako. Wangapi dastara ambao ni marafiki zako wanakuambia nimegombana na mume wangu, sijui na nini, mambo yangu hayaendi, bi mkubwa anataka pesa, sijui nini na nini na nini nyumbani. Mimi na wewe wangapi? Wangapi? Wengi. Sasa imeenda kuangalia zaidi ya 10% ya wafanyakazi wanatumia muda wa kazi kutibu shughuli za afya ya akili. Unamkuta secretary yuko pale, haingii kwenye kompyuta, hajawasha kompyuta, kumbe ana msongo wa kule nyumbani.
Sana. Ulijuaje mheshimiwa?
Hajawasha, anafikiria tu kule nyumbani, yule mwanaume yule hivi mimi ananijia usiku, amelewa, namuuliza anagubu, hajibu, amesahau hapa ni ofisini, yule mwanaume huku hayupo, lakini anayatumia yale masaa ya ofisi kutibu afya yake ya nini? 10%. Na mimi na wewe tujiulize, kuna wakati network inatoka kabisa ofisini, inahama kabisa. Sasa wewe huwezi kujijua inahama kwa sababu gani? Ni afya ya akili. Sasa na watu hawa, utafiti huu uliofanyika kwa mwaka karibia mwezi mzima, yani siku 30, yani masaa 36, Ya siku 36 mtumishi huyu anaimaliza kabisa kwa ajili ya kufikiria. Kwa maana hizi ni tafiti. Niwapongezeni waliamua kutengeneza mada hii. Na ndio maana jumuiya ya kimataifa na Tanzania tukuwemo, yani nchi zaidi ya 194 zikaridhia na ikaweka azimio mpaka ifikapo toka mwaka 2013 2030 kuhakikisha inapambana na afya ya akili. Yaani hiki kinachofanyika ni malengo ya WHO kwa nchi zote duniani kuhakikisha tunapambana. Maanake hiki mnachokifanya, yule aliyechangia 100,000, 50,000, milioni, wote hawa wanakwenda kutimiza lengo la WHO kwa kupitia taasisi au mtu mmoja aliyepata hayo maono. Maisha, mtu anahisi maisha yake hajaenda sawa, mambo haya hayapo. Mmeona kule sijui Nigeria, mchungaji mmoja rafiki yangu amemchukua binti, amemsomesha, binti ameolewa, ameenda kwenye gorofa, unafikiri alijirusha kwa ajili ya nini? Alikuwa anasema shekhe hapa kuna akili mbili. Unafikiri amerusha kwa akili ile? Akili ile nyingine, afya ya akili ya ubongo huko imeshindwa kufikiria, imefika kwenye zero, basi akaona the only solution ni kufa. Akifikiri akifa ndio amemkomoa. Aliyejikomoa ni nani? Maanake yule mtu angeweza kusema, angeshare na marafiki zake, wangeweza kumsaidia kwamba wewe mchungaji umepata fedha za sadaka na watu waliacha kwenda kunywa bia wakakuletea wewe kama sadaka, basi ni sehemu yako ya sadaka ya kumsomesha huyo binti, mpe heri, muombee baraka na mume wake apate uzao mwema, na wewe Mungu atakupa mchumba mwema. Mambo yake angemnyokea. Yeye akasahau, hakusema, akanuna, akaamua kwenda kuchukua hoteli, kama achukue sehemu ya lifti, akapanda kwa lifti, akashuka kwa lifti ya ubongo wake. Kwa maana yake shida au changamoto mbalimbali vimekuwa sehemu ya vikwazo vya afya ya akili. Mambo mengine sisi wenzangu na mimi, shekhe, hii kitu wewe huijui. Sisi wengine tunaopiga ile kitu ulevi, piga mavitu pale, wakati nakunywa naamini mambo yangu yatanyoka kesho, alafu naona kila kitu inawezekana. Naambia mimi yule shekhe nikifika kesho atanikoma, wewe subiri tu, hebu tuongezee tena. Kesho nikiamka, shekhe vipi? Ah, kichwa kinauma, ngoja nikazimue. Unaongeza matatizo, kumbe unatangaza nini? Afya ya akili. Unagombana na Stara, mshikaji wangu, nasema sasa Stara anafanya ngoja nikamnywe pombe, nikimtizama hivi mambo yangu hawezi, nikimpiga hivi, akiona nazunguka zunguka hivi, alafu naambia mimi naenda kulala, namkomoa. Kumbe unajikomoa mwenyewe. Kwa maana pia maisha yetu ya ulevi na nini vimekuwa shida. Magonjwa mbalimbali, mtu anaumwa malaria siku mbili siku tatu anaanza kuwaza, mtu anaumwa ukimwi, pressure, kisukari, nini, vyo pia vyote hivyo vimeenda huko. Ndio maana sasa unaona sasa jumuiya ya kimataifa inamfikiria huyu mtu kabla ya kwenda huko kwenye eneo la pili, tayari anaumwa malaria, tayari anaumwa ukimwi, tayari huyu ana shida, tayari yuko kwenye ugomvi wa ndoa, tayari ameona mchumba wake amemtoroka, tayari amemsomesha, amefanya nini. Huyu mtu anatakiwa kuelimishwa kwanza, aelezwe nini maisha yake yawe, ili aweze kutibu afya yake ya akili kabla ya kwenda kwenye hatua ya pili. Na ndio maana ukienda kwenye tafiti pia ambayo WHO imeonyesha ni kwamba ukiangalia kwenye yale malengo kwamba miongoni nchi nyingi duniani zinatumia kati ya $2 na $3 kwenda kutibu watu wenye afya ya akili mahospitali. Yaani unaweza ukamkuta wewe una ndugu yako ana mpenzi wake anampenda sana, yani sana kupitiliza, mpaka anakuwa chizi. Hamjawaona? Mpaka anakuwa chizi, mnashangaa, mnaweza mkampeleka Mirembe, mkamvunjia nazi, mkamfanyia nini, mkampigia dua, mkamsomea hili na mkamsomea hili. Maana yake ni kwamba tunatakiwa sote tuelewe kwamba dhamira hii ni njema na sisi tuwatakie kheri sana. Hivyo basi, kwa niaba yangu, kwa sababu sijaongea na aliyenituma kwamba ni kiwango gani yeye ana pledge ili kuhakikisha dhamira hii inafikia, mimi nawaahidi, mwenyekiti mpo, mimi nawaahidi kwangu binafsi, lakini najua mwenyekiti na daktari tutapata nafasi pia ya kuongea na mzee yeye ili aweze kusema Mheshimiwa Makamu ana ahidi nini. Mimi nitawaahidi kuwapatia ni shilingi 500,000, lakini nitakuwa na ushauri kwenu. Nitakuwa na ushauri kwenu. Wa kwanza, jambo ni kubwa na ni jambo endelevu. Jambo hili ni sawasawa, ni jambo la kumfundisha mtoto kusoma na kuandika. Hata mara moja serikali haijaweza kumaliza kumfundisha Mtanzania kusoma na kuandika. Maana yake kusoma na kuandika ni jambo la kila mwaka, kila siku, kila saa. Kila siku iendayo kwa Mungu mtu anafundishwa kusoma na kuandika. Sasa jambo hili la ugonjwa hii wa akili ni la kila siku, kila saa. Ushauri, twende hatua kwa hatua. Kama tunaenda kwenye kongamano, twende kwenye kongamano kwa ajili ya kuhabarisha. Tunataka kwenda mkoa mmoja, tutafute nguvu kwenda kwenye mkoa mmoja. Tunataka kwenda kwenye printing, print kidogo kwa ajili ya hatua fulani, ili msikate tamaa. Ukitaka kwenda kwenye vitu vingi kwa wakati mmoja, mnapata tabu. Na wafurahieni sana mlipoamua hizi 7 days au 14 days zinatutosha kwa maandalizi. Hao hao watakao kuwepo, hicho hicho kitakachopatikana. Ni vizuri mkafanya. Ukiwa na matazamio makubwa sana, alafu yale matazamio makubwa sana hayajapatikana, we mwenyewe unageuka kuwa tatizo la afya ya, kwa sababu unaanza kufikiria, nilifikiri. Wakati naambiwa kuja hapa leo, nilitoka kwenye shughuli tatu. Yaani hii sasa, hii ni shughuli yangu ya 4 kwa siku ya leo. Sasa na bahati mbaya kwenye gari nilibeba nguo moja. Sasa hii niliyovaa, kwa maana kama mtu aliona shughuli ya kwanza asubuhi, shughuli ya pili wafanyabiashara Kariakoo, shughuli ya tatu ya mzee Jakaya na wakuu wa mikoa nchi nzima, wakuu wa wilaya nchi nzima, shughuli ya 4 hii. Nilipokuwa kati ya shughuli ya tatu na ya 4, hali ilibaki kuwa mbaya. Nilimwambia mwenyekiti, mimi nahisi siwezi kuja kwa sababu nahisi afya ilikuwa inakataa. Lakini pia na jioni hivyo mwili ulikuwa na kichwa kinagonga kidogo. Na hapo nimekaa, lakini nikahisi ni afya ya nini? Kwa sababu akili inaamini nimechoka. Sasa na akili ikiamini nimechoka, ndio afya ya akili yenyewe hivyo hivyo. Sasa nikasema sikiliza, kuna afya ya akili na uamuzi. Sasa ngoja nikomae, ni kati ya afya ya akili na uamuzi vishindane. Nikikubali afya ya akili basi itakuwa mambo yangu yatakuwa yameharibika. Lakini ninamshukuru Mungu kwa maana nimeweza kumaliza zoezi hili na nimeweza kuja hapa kwa ajili ya kumwakilisha mzee wetu, kwa sababu kumtuma mwakilishi ingekuwa jambo jingine. Lakini niwashukuru tena kwa mara nyingine kumwalika makamu mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi mzee wetu Kinana. Lakini niwashukuruni sana mwenyekiti wa jumuiya kwa kuamua kulibeba jambo hili. Nikushukuru mtunzi wa kitabu dada yangu Daktari Meros. Meros tunafahamiana siku nyingi sana.
Mimi na yeye tulianza, yale nikuta humu kwenye hiki kiwanda chetu miaka 2005. 2005. Yeye aliingia kwenye siasa 2005. Sasa sisi tuliingia 98. 2001. Sasa mimi niliingia 98 nikiwa msaidizi wa Mzee Mangula. Sasa tumechapa naye lapa sana humu kwenye haya maisha. Sasa mwenzangu ameenda ameukomaa na amekuwa na udaktari. Bwana endelea, na sisi tunaendelea kukuunga mkono kwa kazi kubwa ambayo unaendelea kuielimisha. Na nimeambiwa hichi ni kitabu chako cha tatu kukitunga, cha nne, cha tatu, cha nne. Cha nne. Mpigeni makofi, amezindua kitabu cha nne. Basi nikushukuru na kukupongeza, na tutaendelea kuwa mabalozi wako wa kukielezea hichi kitabu. Sababu unaweza kukuta unagombana na watu pale, tutakamba amecheka kwa sababu anajua. Unaweza kugombana na dereva kumbe ni afya ya akili. Au unagombana na secretary anaingia akili. Sasa mara nyingine someni vitabu ili kila mtu ajue namna ya kuishi na mwenzake. Baada ya kusema nawashukuruni sana kwa kunisikiliza. Nazindua rasmi programu hii.